Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, and of course ndani ya studio zetu asubuhi ya leo with a very good friend of mine. Si mgeni ndani ya hizi studio za Radio Zaidi ya Radio, tuko naye Mr. Zack Barasa. Good morning, sir.
Good morning.
Uko salama, Mr. Zack?
Salama, labda unieleze.
Nashukuru pia tuko salama.
Wasikilizaji nao wako aje?
Wasikilizaji wako salama pia, Walikuwa na kusubiria na tutazungumza mengi, na nafikiri leo pia tutapokea maoni yao kuweza kujua mawili matatu.
Salama.
Karibu sana Miss Zack. Kwanza kabisa tuanze na the situation in the country. Sijui umepitia wapi, Zack?
Mimi nimekuwa na shida sana. Mimi nakaa Lower Kabete, lakini nikija nikafika hii sehemu inaitwa Spring Valley karibu police station, napata tuko na msafara mkubwa sana, tuko na roadblock mbele, hauwezi pita, lazima nasikia wafanye inspection, na kama ningekuwa pale ningekuwa saa hizi sijafika. Ilibidi nirudi niingie ile Red Hill ili nije niingie Express, na nasikia roadblock ziko kila mahali. Kitu kingine, leo ni Jumatatu, inatakana iwe ni siku ya kazi, Inatakana watu wawe, lakini ukiangalia hatuna watu katika jiji la Nairobi.
Ya kazi.
Na pia ukiangalia tukishaweka roadblock hii inamaanisha kuwa una raise tension, watu hawatembei kawaida. Leo ukiangalia shule, watu hawajaenda shuleni, watu wengi hawajaenda kazini. Tuna shida katika nchi ya Kenya ambayo inatakana si kama Wakenya tukae chini tuangalie shida iko wapi.
Very true. Okay. Lakini nafikiri nikiangalia umri wako Mr. Zack, eh? Umetupita sana. You have white hair, means there's intelligence in it. History ya Sabasaba.
Sabasaba ina historia ndefu sana.
Alright. Tuende na hiyo historia.
Na tulianza na ile wakati ya Moi. Wakati huo Moi alikuwa hakutaka kubadilisha ile kipengele ya 2A tuwe na multi party. Tulikuwa na chama kimoja tu. Na katika wakati ya chama kimoja watu wengi walidhulumiwa, sababu napata huu wakati ulikuwa ni wa dictatorship, na nikuwa kama wewe hauko kwa KANU, wewe hauko kwa serikali. Kitu kingine pia tulikuwa na ile kitengo cha inaitwa special branch. Saa hizi inaitwa NIS. Ile special branch, wale wapinzani wa serikali wengi walikuwa wanapotea, wakija kwako wanapotea. Na hapo tulikuwa na kina Kenneth Matiba na wapiganaji wengi, wakataka wakasema lazima tuwe na mabadiliko. Na mabadiliko hayo yalianza wakati ilikuwa ni wakati ya 1990 tukiwa na kina Kenneth Matiba, Rubia, Martin Shikuku. Tulikuwa na watu wengi. Na huo wakati walikuwa wanasema kuwa hawezi fanya maandamano. Na ukiona wale wanasiasa wakati huo waliamua kufanya maandamano kwa lazima, wakikimbia wakienda katika eneo kama Kamkunji. Na tulikuwa pia na viongozi wa kanisa kama Mwananzeki na pia Bishop Okulu. Hao walikuwa wanapigania kuwa lazima tuwe na mabadiliko. Na hii Sabasaba ndiyo ilifanya serikali ya Moi ikapindua kile kipengele cha 2A, tukakuwa na multiparty. So ni siku ambayo inaenziwa sana. Lakini ukiangalia yale mambo walipigania ule mwaka wakati wa 1990 serikali haijabadilisha, sababu bado tuko katika zile dhuluma tu.
No, lakini tulitoa section 2A, Mr. Zack Barasa.
Lakini shatoa section 2A. Huu ni mwaka gani? Huu ni 2025. Lakini utapata kuwa watu bado wanapotea. Sababu wakati huo tulikuwa na special branch. Ilikuwa na ukiamka leo kama wewe ni mpinzani, kesho yako utapatikana. Mwili itapatikana Yala.
Very true.
Mwili itapatikana mahali pengine.
Very
Lakini hata saizi 2025 bado mili inapatikana Yala. Bado mili inapatikana katika hii nini tulikuwa na hii Mukuru. You see, bado watu wanapotea. So serikali zimebadilika, lakini wale kama ni kama wale watu wale wako katika serikali wanafanya yale mambo. Ndio unaona bado tunapigania watu, vijana wanasema lazima leo washerekee. Juzi tulikuwa na mambo ya Gen Z wakiadhimisha mwaka mmoja kabla. You see? Na utaangalia hawa ni Wakenya, hawa si watu kutoka nje. Na wale watu wanaenda katika barabarani ni watoto wetu, na pia wana uhuru wa kwenda barabarani. So katika nchi ya Kenya tuko na shida ambayo inatakana tukae chini tuangalie tutatatua namna gani. Sababu hawezi nieleza kuwa 2025 saa hizi tumeweka polisi, wameweka roadblocks kila mahali. It can be a police state.
No, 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 lakini kwa sababu ya kwamba tuna protect mali, Mr. Zack.
Mali gani inaprotectiwa?
Ya Wakenya.
Lakini baadaye tutakuwa na madhara gani? Kitu cha pili, unasema mna protect mali. Tuna uhakika gani kuwa wao wakija kufanya maandamano tutakuwa na uharibifu wa mali?
Lakini kwa sababu utaona kuwa uharibifu wa mali umeletwa na wanasiasa wale wametafuta magenge ya kuja kusema la tusikuwe na maandamano. Like uliona jana tumekuwa na katika radio wanasiasa wa Nairobi wakiongozwa na ule mbunge wa Makadara wanasema pia wameangalia magenge yao, wanataka kuangalia kuwa watapinga tusikuwe na maandamano. Na utapata magenge mengi sana hayo yanafanyiwa na serikali. Wale watu wana ushawishi, sababu mtu wa kawaida hauwezi tafuta magenge na uweze kufanya mambo yale yanafanyika. Like unaona kama ile wakati ule wakasema Sakaja yule gavana wa Nairobi pia alipanga zile genge zake na pia akaja kuzuia watu wasifanye maandamano. So hapo ndio shida iko. Lakini ukiona kama tutakuwa na maandamano yale hayana wanasiasa ndani, hatutakuwa na shida.
Mr. Zack, you're a politician yourself. Ulipigania kiti cha governor katika kaunti ya Bungoma. Things didn't go as they tulikuwa unatarajia. But you're a politician.
Yeah, mimi ni mwanasiasa.
Na unaona kile ambacho kina happen saa hizi. We are here because of you politicians, Mr. Zack.
You see, tuna kitu naweza kupa example.
Okay. Please.
Ijumaa katika kaunti ya Bungoma mimi nimehost wanasiasa wa upinzani akiwa ni Rigathi Gachagua, George Natembeya, Eugene Wamalwa.
Yeah. Tuliwaona walikuwa kwako, yeah.
Kalonzo Musyoka. Walikuwa kwangu. Na unaona ile umati ilitokea katika kaunti ya Bungoma haijawahi tokea kwa historia ya Bungoma. Lakini baada ya kutoka Bungoma tulikuwa tuna mkutano mwingine katika soko ya Chwele. Mwanasiasa ambaye anaitwa John Waluke alipanga magenge ya watu na walisimama katika barabara wakiwa wasaidiwa na polisi wakisema hatuwezi pita, tukaingia pale na waliumiza watu kadhaa, lakini pia polisi walikuwa wanawasaidia. So shida kubwa kwa sababu ukitaka kujua, katika kaunti ya Bungoma tulifanya mkutano mkubwa sana. Hakuna mtu yeyote, hakuna risasi ilitumika, hakuna tear gas ilitumika, hakuna mwanabiashara aliyeumia. Kila mtu alimaliza mkutano na akatoka bila chochote. Tulifanya mkutano katika Kimilili, hakuna mtu yote aliumia. Tulifanya mkutano katika soko ya Kiminini, kila kitu ilikuwa shwari na hatukuwa na polisi. Tulifanya mkutano katika town ya Kitale, hatukuwa na nini. So shida kubwa ni wanasiasa wale wanaamini kuwa hawataki watu waongee mambo fulani. Unaona? Na bure ukisema leo hii tuwe na hii maandamano itafanyika bila shida yote. Lakini shida kubwa ni wale wapinzani wale ambao wako katika serikali. Hao ndio wanaangalia, wanasema wanataka kufurahisha pengine rais, wanataka kufurahisha mtu fulani, wanasema lazima tuzuie haya maandamano yasifanyike, mambo fulani yasifanyike, sababu wanaona yakifanyika pengine atakuwa na umati mkubwa wa watu na utaanza kutisha yale ile support ambayo wako nayo. Yeah.
Okay. So uliwakaribisha wote viongozi wa upinzani.
Yeah.
If you are to vie again in 2027, and I know you're vying, Mr. Zack, utaenda upande huu ama utakuwa kwenye upande wa serikali?
Saa hizi sisi tuko katika upande wa upinzani. Unajua katiba inakubali mambo fulani. Wale watu wanapita uchaguzi wana form serikali na wale hawakuweza kufaulu wanakuwa wapinzani. Hamwezi nyinyi wote kuwa serikali. Kazi ya upinzani ni kuhakikisha kuwa umeweka serikali Checks and balances.
Checks and balances.
So tukisema sisi sote tuingie kwa serikali, nani atafanya checks and balances? Na katiba inakubali tukuwe na opposition na serikali. So sisi hatuwezi ingia katika serikali. Sababu kazi yetu kusukuma serikali ifanye yale mambo ya ifanyike. Ikiwa 2027 tukishinda, si ndio tutakuwa serikali. Lakini tukishindwa tutakuwa opposition. Lazima tukubali. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Okay. Kwa hivyo in short tunasema, Mr. Zack, kwamba wewe uko na Rigathi Gachagua.
Yeah, mimi niko na Rigathi Gachagua. Lakini kwetu sisi tuko na mrengo wetu wa Tawe.
Watawe.
Sisi tuko Tawe.
Na kina George Natembeya.
George Natembeya huyo tuko na George Natembeya, Eugene Wamalwa. Sisi tuko ni watu ya Tawe. Lakini Rigathi Gachagua yeye ana mrengo yake pia. Yeah, lakini sisi Waluhya tuko na Tawe. Hiyo ni mrengo wetu. Yeah.
Mutaenda hivyo hivyo tu, manake wanasemaga kwamba the Luhya vote is very haieleweki. Hii Luhya vote kila mtu anapiga kulingana na vile anajisikia tu.
No, hiyo kitu sio hivyo. Hatujakuwa na kiongozi shupavu. Sababu nakumbuka Wakati wa Masinde Muliro aliweza kuunganisha Waluhya.
Yuko Eugene Wamalwa.
Wakati wa Wamalwa kijana aliweza kuunganisha Waluhya. Lakini wakati nani amefariki, Wamalwa kijana alifariki, tulikuwa orphans. That's why utapata katika county, katika nini, upande wa Waluhya Nation tuko na viongozi watatu. Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Moses Masika Wetangula.
Saa hizi tunatafuta mbinu ya kuwa tutakuwa na kiongozi mmoja peke yake. Hatuwezi kuwa na huyu mgawanyiko. Na wananchi pia wamechoka. Wanataka wahakikishe kuwa wamefanya hatutakuwa na mgawanyiko. Wahakikishe kuwa tuna kiongozi mmoja ambaye ataweza kuunganisha. Sababu ukiangalia sisi kwa population ni namba 2 katika Kenya. Lakini ukiangalia katika uongozi wa nje ya Kenya, Mluhya hajawahi pata nafasi hata ni mara moja alikuwa nafasi ya pili. Na bure kila mara huwa tunakuwa nyuma. So Waluhya saa hizi ndio wanajaribu kukaa chini waangalie tutafanya namna gani tuweze kuungana. Na pia hata ukiangalia katika hii city ya Nairobi 2027 Waluhya wanatarajia kupata viti vinne ama vitano.
Gani na gani hizo, Mr. Zack Barasa? You are daydreaming, Mr.
I'm not dreaming.
Zack Barasa.
Wacha nikueleze. Kiti kama ya Mathare, hiyo ni kiti ambayo ilikuwa ni ya Waluhya. Kiti ya Dagoretti ni kiti ambayo ni ya Waluhya. Kiti ya Westlands ni kiti ya Waluhya. Na kiti ya Makadara ni kiti ya Waluhya. Lakini unajua Waluhya, hata governor
Na governor, kuko na team Natembeya.
Wacha nikueleze kwanza Tim Yeye ameogopa, amekuja Bungoma.
Timothy Wanyonyi, sorry, Timothy Wanyonyi.
Wacha tamnyorosha pale.
Amekuja kwako.
Yeah, tunasema Yeah, na watu Wanasema yeah, Bungoma sio dumping ground ya wale watu wameshindwa Nairobi.
Amekuja kwako. Utamnyorosha?
Sababu gani nakwambia, acha nikueleze kitu moja.
Nieleze. Nieleze. Uko hapa tuelezane.
Wakati marehemu Wamalwa Kijana alifariki, Waluhya walibakia kwa orphans. Na Waluhya wote wakaingia katika chama ya ODM. Lakini Raila alikuwa na mbinu moja, yeye anaangalia kama Mathare alijua ni kiti ya nini ya Waluhya, lakini anaweka Mjaluo, alafu wanaambia Waluhya watu wapige kura.
Hiyo sasa ni kukua mkabila.
Hapana, sio kuwa mkabila.
Unakuwa mkabila.
Sio mkabila.
Unakuwa mkabila, Mr.
Sikiliza.
Zack.
Nieleze.
You're being tribal.
Not tribal, that's how it's happening everywhere. Wakikuyu wanapigania kiti, ukiangalia Wakikuyu wanapigania kiti chao, kila kabila inapigania.
Tukienda kuvote tuna vote tuna vote Mr.
And then tunakuja kuingia pamoja.
Zack as Mr. Zack, not Mr. Zack as Baluhya.
No. Let me tell you something. I'm not a tribalist. But this is the reality that is happening everywhere. Let's look at the reality. Let's not talk about whatever. Now that's why wanakuja kupata tuna miungano. Miungano ya kila kabila inakuja na wanakuja kuungana pamoja. Are you seeing that?
Hi cousins.
Sasa hizi hi cousins ndio wanaunganisha. Wanasikia? So mnaanza kama jamii, then mnakuja kuungana na watu wengine. That's what is happening. That's why saa hizi ukisikia wanasema wanataka Mulembe Nation. Umesikia viongozi Mudavadi anasema anataka Waluhya wafanye nani? Waongee kwa sauti moja. Umesikia Wetangula anasema anataka Waluhya wafanye nani? Are they tribalist? Hao ni wakabila? Hapana, wanataka tuongee kwa lugha moja.
What Raila Odinga has done ni kwamba we need to create a broad-based government. So tuje tuunganishe kina Mr. Zack hapa Barasa, tuje tuunganishe kina Eugene Wamalwa, tuje tuunganishe na kina John Mbadi. It's a broad-based government.
But who is benefiting more? Wewe angalia wale watu walichagua.
Kenyans are benefiting.
No. Sisi Waluhya, there's no benefit tumepata. That's why we are saying we need to go back to the drawing board.
You have Musalia Mudavadi.
Yeah, but what are we getting?
We have Mr.
Look at size, wacha nikwambie.
Zack, Mr. Zack, kuna Musalia Mudavadi, he's the prime cabinet secretary. Moses Wetangula, he's a speaker.
Angalia zile Look at
So you guys are literally in this government.
But there's no benefit for the common person. Wakifanya campaign walisema watajenga barabara kilomita 1000 katika kaunti ya Bungoma, katika Western Kenya. Wamejenga barabara ngapi? Hakuna barabara imejengwa hata moja. Walisema wakipata uongozi wale tumepewa 30%. Wale vijana watakuwa wanapelekwa kwa jeshi na mabasi na nini. Nani amepelekwa? Hakuna. Wewe nieleze project yoyote katika kaunti ya Bungoma ambayo imejengwa na broad based government.
All right.
Nieleze ile project Raila Odinga ameinitiate katika kaunti ya Bungoma.
Affordable housing inakuja Bungoma.
Do we need affordable housing? We don't need. Kila mtu ako na
You don't need why? Everyone needs a house, Mr. Zack Barasa. What are you saying?
Where do we live? We have a house already. Watu ya Bungoma wahitaji kuishi katika look an apartment. They don't need that. Mtu anahitaji shamba eka moja, shamba nusu eka ambayo ataweka ng'ombe.
You need a house. You need a shelter.
But where do we stay? We already have a house. Is it a basic?
The mud houses that you have in Bungoma.
There's no mud houses. Let me ask you something.
Yes, please.
You're asking someone kununua nyumba kwa 3 million. You are paying 300, 3, 3, 3, 3,000 per month. Unalipa kwa about 100 years. Where will you be? Just calculate how much will you be paying. Kitu ya pili, huyu ni mfanyabiashara, unataka alipe 3000 per month. Ameenda kuishi kwa fourth floor, one bedroom, ako na watoto tano, wataishi namna gani? Kitu ya pili, sio hata hiyo peke yake, look at other costs. Tuko na security costs. Mtapata kuwa huyu mtu atakuwa analipa another 1000.
So unasema Bungoma you don't need houses.
We don't need houses. We already have houses. There are other basic needs we need. We need healthcare.
Which ones? Which ones, Mr.
For example, health, hospitali.
Zack?
Hatuna level 6 hospital. Saa hizi watu wakigonjeka wanapelekwa Eldoret. Are you getting that? Two, public hospital hazina dawa. Are you getting that?
Yeah.
Watu wote wanaumia kule. Barabara, we don't have roads. Are you getting that? Because like now you are building a house in Bungoma town. Bungoma is a very big nini, county. Ule mtu anatoka Tongareni atakuja kuhama kuja ishi Bungoma because he wants to stay in a house? It doesn't make sense. Because like most people they are contented with whatever they have. Ile wanataka sasa hivi Bungoma, the most important serikali ingefanya, inge create industry so they can provide employment to the people of Bungoma. You see, Bungoma doesn't have any operational industry. Tulikuwa na Pan Paper ikauzwa ikaenda. Tulikuwa na Kitinda Dairy ikaenda. Malakisi Cotton na Ginnery ikaenda. Tulikuwa na BAT ikaenda. Mastermind ikaenda. Saa hizi tulikuwa na Nzoia Sugar Company. Wamechukua, unajua rais akija alisema kuwa Rai ni mwizi, Rai ni mkora, because nakumbuka wakati sukari ya mercury ilipatikana katika Pan Paper, wakati ule mwingine, hata parliament, nakumbuka ilikuwa katika bunge, na akasema Rai na mambo matatu.
Nakumbuka, yeah.
Jambo la kwanza, Rai ahame Kenya. Ya pili, aende jela. Ya tatu, aende mbinguni.
Aende mbinguni,
Lakini badala ya kuenda jela, sasa amefanya namna gani? Amerudishwa Nzoia Sugar Company. Na wakati ameingia katika hii kampuni, because you see these companies are not meant to make profit. They are meant to help the community. Serikali imechukua Nzoia Sugar Company, 24,000 acres imepea Rai. The reason being wanataka alipe wakulima.
Tunafufuaje hivi viwanda? Manake it's part of the plan ya serikali hii ya Kenya Kwanza ya kwamba, you know what, tunapania kufufua hivi viwanda ya Mumias and the other sugar factories katika maeneo ya Mumias, katika maeneo ya Western Kenya. Mr. Zack, how do we fufua hivi viwanda?
You see, like shida ya Nzoia haikukuwa mkulima. Shida ya Nzoia hakuwa mfanyakazi. Shida ya Nzoia walikuwa ni wale directors wamewekwa na serikali. Hao ndio walikuwa ni wafisadi. Na sisi tulipinga wale directors wakiweka katika kiwanda cha Nzoia. Sababu gani? Wale wa directors walikuwa wanaegemea upande mmoja wa kisiasa. Tulikuwa na mama alikuwa anaitwa Millicent Abuodha, ambaye alikuwa ni deputy party leader wa Ford Kenya, aliwekwa kama director. Tulikuwa na mama anaitwa Elizabeth Mudikisa, yeye ni deputy secretary wa Ford Kenya, akawekwa kama director. Tulikuwa na Khang'ati, ambaye pia ni wa Ford Kenya, akawekwa kama chairman wa Nzoia. Na tukakuwa na Osula, Boniface Osula, ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa Bumula, akawekwa kama director. So ukiweka wale watu ambao wasimama kura, wanaenda kuiba pesa, warudishe ile pesa walitumia kwa campaign. Tungesema wangeweka professionals. Wale watu wangeweza kurun hiyo factory professionally. Hapo ndio shida ilikuwa. Because hata nakumbuka rais alikuja akalipa madeni yote ya Nzoia. Lakini kwa miezi 7 wakulima hawajalipwa 390 million. Na hii 390 million ukienda katika kampuni hakuna sukari. Ilisiagwa, hii miwa ilichukuliwa kwa mkulima ikasiagwa, sukari iko kwa store. Na Nzoia inauzanga sukari kwa cash. Unajiuliza hii pesa imeenda wapi? Na mpaka sasa mkulima hajalipwa. Two, when you make a company inatakana ije saidia wale watu ambao wanaishi karibu, those social benefits, like ijenge shule. Saa hizi wamechukua hiyo kampuni ina shule tano, wamepea Rai public schools.
Mr. Zack, you're a good friend of mine. I'm giving you this opportunity today. If they elect you governor of Bungoma, what are you going to change in Bungoma?
The first thing I'm going to do in Bungoma is to make sure that I improve healthcare.
Healthcare.
Healthcare. Sababu saizi ukipata wale wagonjwa wote katika kaunti ya Bungoma wanapelekwa Eldoret kutibiwa. Ukisimama Webuye, utapata ambulance zote zinapeleka watu Eldoret. The first thing I'll do is to make sure I change that thing. Tujenge hospitali level 6 Ya Bungoma.
za Bungoma.
Tuweke hizo vifaa zote so that mtu akigonjeka anatibiwa pale Bungoma, hawezi pelekwa katika kaunti nyingine. Kitu cha pili, nitahakikisha kuwa tumeanza kujenga factory. Tuamshe like kama Kitinda Dairy, there was a dairy factory. Tupewe wakulima ng'ombe, tubadilishe that dairy, are you getting that? Ili wakulima wa Bungoma waanze kukua na dairy yao. Lakini saa hizi tutapata ile maziwa wanakunywa Bungoma inatoka Eldoret. Ile maziwa wanatoka kwenye Bungoma inatoka Kiambu.
No.
I'm telling you the truth.
Oh. Okay.
Lazima tuamshe ukulima. Pia tulete ukulima wa kisasa wa kuweka kama mboga, because like sasa ukipata cabbage tunanunua inatoka Naivasha. Unasikia?
Yeah.
Sukuma ile ya kuliwa ina, so and it's a very simple thing that we need to do. Hiyo ni kitu ambayo lazima tuamshe ukulima. Tuko na
You don't farm tena, Mr. Zack, hamfanyi farming tena?
Hakuna farming huko. Enda sokoni, maroli zinatoka na huku mboga zinapeleka pande hiyo. So hiyo ni sio failure ya watu wa Bungoma, ni failure ya serikali ambayo iko katika kaunti ya Bungoma.
Tuko na mashule mengi sana. Ni kuamsha ukulima kama mboga hizi, tuanze ku modern greenhouses ili tufunze watoto wetu kwanza kufanya so they are able to supply hii mboga kwa mashule na kila mahali. Mungu akinijalia niwe gavana wa Bungoma, tuko na hiyo scheme ya kama Tongareni, nitatengeneza industry ya kwanza kutengeneza unga, sababu mahindi mengi yanalimwa pande hiyo, so that tunafanya value addition. Unasikia, tuamshe dairy, tuamshe ile ni industry, so that watu waanze pia kuwa na pia Mungu akitujalia, tuna sehemu zingine tulikuwa tunapanda zile kama mtama, mihogo, hizi chakula, because saizi ukipata watu wengi wako na ugonjwa wa sukari, wakiona unaambiwa lazima kule brown ugali and what have you. Sasa utapata ile kama mtama nini yote inanunuliwa kutoka Uganda, na wakati mmoja ilikuwa inafanya vizuri sana. So those are things that we need to invest. Those are simple things. Mtu akipanda mahindi, ameweka mtama ndani, ameweka wimbi ndani, ameweka mihogo ndani, ameweka viazi. Are you seeing that? Those are simple simple things. Kitu kingine, like utapata kuwa Bungoma peke yake ndio haina teaching and referral hospital. Unasikia?
Yeah.
So that we are able to train our own doctors. Lazima tu elevate hospitali ya Bungoma na pia tutengeneze teaching and referral hospital so that they also we train our own doctors. Pia you see, like utapata kuwa haina zile kama university ile iko ni inafanya arts, haina zile sciences and what have you. Those are things that we also need to do because ukiangalia other like Eldoret, Moi Teaching and Referral, na pia tuko na Moi University inafunza Kenya School of Law pia every where we don't have such a things in Bungoma. Kitu kingine ni mambo ya barabara. Ukienda barabara nyingi katika kaunti ya Bungoma zile barabara za matope hazipitiki. Like for example the rich area ile ya Tongareni, barabara kutoka Brigadia kuja mpaka Naitiri, kuja mpaka Misikhu haipitiki. Those are things that we need to invest in. Kitu kingine pia inatakana tuanze kuingilia sana ni upande wa masomo, because unaona kama last wakati walisema 11,600 watoto were not able to join form 1 sababu ya lack of school fees. Ni hiyo ni kitu unajua hiyo ilikuwa imedestroy maisha ya watu 11,000. Hawa watoto wote tumedestroy their lives completely. Na wanasiasa hawana haja. Ama ukitaka kupata bursary wanapeana bursary shilingi 3,000. Surely 3,000 saidia mtu namna gani? Those are things we need to sit as a community tuangalie which are we going to give a priority so that we are able to deal with zile vitu za nini. Pia ikija upande ingine ni mambo ya corporate, like now unaona kama upande wa kahawa, tulikuwa na Bungoma, unakumbuka wakati ya Chepkube, we used to do a lot of coffee farming, lakini saizi yote ilianguka. So lazima tukae chini tuseme tutaamsha namna gani ili tuweze hiyo kitega uchumi. Kitu kingine utapata kama saizi kaunti ya Bungoma iko na pesa nyingi, na utapata kama gavana wa Bungoma anapata like one time ile mwaka mwingine utasema alienda safari za 600 696 million. Last nini alienda safari ya 420 million. But unauliza hizi safari wameenda, what have they achieved?
With the trips, And all that, yeah.
With the trips. You see, we need to cut down on those trips so that even if we are doing those things, they must be local so that we are able to improve the local industry nini, because utapata kuwa utapata ma MCA na governor kila siku wako Kisumu wanafanya mkutano, wako Eldoret wanafanya mkutano. Mimi na oppose hiyo kitu because hakuna siku Sitataka, sababu hakuna siku Anyang' Nyong'o ambaye ni gavana wa Kisumu ashakuja Bungoma kufanya huo mkutano.
Hautataka hiyo story.
Hakuna siku Eldoret, governor wa Eldoret ashawahi kuja Bungoma kufanya mikutano, benchmarking. So zile fedha za Bungoma zinapelekwa kwa kubuild hotel industry katika kaunti zingine na wanawacha kubuild zile kaunti ambazo ziko. So those are things that we need to work on.
There's a reason mbona nimuulize hiyo swali, Mr. Zack, ya kwamba haya yote tunaongelea, but the governors right now are complaining ya kwamba there's no money. Mr. Zack, hii pesa ya kufanya hizi vitu zote utatoa wapi?
You see, ile pesa iko ni priority. Wanapewa pesa, but priority ni nini? Priority ni kusaidia ni zile kama safari, because watakwambia hawana pesa na kila siku wako katika hewa kwa mandege wanasafiri. Wakati auditor anakuja, sasa yote sema hawajapata pesa, lakini pata ripoti ya auditor, utapata kuwa walienda safari fulani, walienda safari fulani, walienda safari fulani, walienda safari. So they are not watakwambia hakuna pesa ya kununua dawa, lakini pesa yao wenyewe ya matumizi yao, hiyo ndio first priority. Unasikia?
Yeah.
Utapata hakuna pesa ya mishahara ya wafanyakazi, lakini ukiangalia kila siku contractors wale fulani wanalipwa pesa. Unasikia?
Yeah.
Na unaona magavana wengi wakishalipa hizo pesa wanapata kickbacks kwa zile, because look at the pending bills. Utapata mtu alifanya kazi kitambo hawezi pewa, lakini ule amefanya kazi juzi ashalipwa tayari.
Na ukiangalia katika hizi serikali za kaunti zimeharibu maisha na biashara ya watu wengi sana katika nchi ya Kenya.
Very true, very true, very true.
Sababu utapata watu wengi walikuwa wakipata kazi ya serikali, county government, wanakimbia kuchukua loan. Wanasema mimi nikifanya, mimi najua ninalipwa. Lakini utapata benki zimeuza shamba za watu wengi sana. Benki zimeuza nyumba za watu wengi sana.
Very true, very true.
Familia nyingi zimeporomoka sababu ya county government, lakini magavana hawana feelings. Ukifanya kazi katika county government yote, kama pesa yako ni milioni 50, ukienda kulipwa ule anania county anakwambia nataka unipe milioni 5. Gavana anataka upewe milioni 3. Mwingine anataka, so at the end of the day utapata umefanya hasara. Kama hauwezi peana hiyo kickback,
You will have pending bills to pay, Mr. Zack. Do you know that?
kama hauna hiyo kickback, hautawahi lipwa pesa yako. Ukiona hizi pending bills zote hizo hawakuweza kupeana kickbacks because mtu anaangalia nimeweka milioni 45, faida yangu ni milioni 5 peke yake. Wale watu ambao wana process payment wanataka milioni 5 hiyo, so una end up doing no there's no profit kwa hiyo kitu. Unasikia? So hilo ni swala ambalo pia serikali, hata serikali kuu inatakana ijiulize, kwa nini wasisaidia hawa biashara wakwamue? So ukipata serikali kuu na hii serikali ya kaunti imeharibu maisha ya watu wengi sana. Na hilo ni swala ambalo natakana tujadilie kama, because utapata saizi, enda angalia pending bills, look at trillions.
Very true.
Hii ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Hii ni pesa ya mfanyabiashara mdogo. Huyu mfanyabiashara mdogo utamsaidia namna gani?
Yeah. Mr. Zack, tutaomba haya mambo yote yaondoke. Do you know we are a praying nation? We are actually building a 1.2 billion church in State House, Mr.
A church.
Zack.
Unajua swala la kusema ujenge kanisa katika State House, ni kanisa ya kanisa gani? Sababu katika hapa Kenya tuko na madhehebu tofauti.
Very true.
Kitu ya kwanza, katiba inasema serikali isiingie mambo ya kanisa.
Catholic, Protestants.
Tuko na Catholics,
Protestants.
Na hata kwa Protestants tuko na Legio Maria, tuko na ACK, tuko na PCEA, Anglican, tuko na makanisa madhehebu mengi.
Anglican.
Sasa ni gani hiyo ambayo itakuwa inasimamia ile kitengo? Sababu utapata kuwa
Seventh Day kina producer Voke.
Yeah, wale watu wako wanafanya kazi State House, wale wanasema wafanya kazi 300 hawako katika dhehebu moja. Kila tuko na wengine ni Wakatoliki, wengine ni Waislamu, wengine ni Wahindi, Hinduism, wengine, are you get it? So ukisema ujenge lile kanisa, utajenga makanisa mangapi katika? Ama ukijenga kanisa moja, utakuwa nalazimisha wale watu ambao wana madhehebu zingine wakuwa wakiingia katika ile kanisa. Ile kitu angesema ni kuwa Jumapili na Jumamosi wafanyakazi wa serikali hawatakani kuwa kazini. Wanaachiliwa waende katika madhehebu ya yale mbalimbali yale hapo. Na that's why ukitaka karibu na State House imezungukwa na makanisa 12. Tuko na Pentecostal Church iko pale, AIC iko pale, tuko na Holy Family Basilica pale town, tuko na hii nini inaitwa hii iko opposite Serena Hotel, tuko na pale. Ukienda kule nyuma we Google uone tuko na makanisa mengi sana.
Naiona. Very true, very true.
Na sababu gani? Serikali ilisema kazi haifanyiki Jumapili, watu waende kwa makanisa yale wenyewe wanataka wajipeleke. Lakini sio kuwa mimi nikiwa rais leo, nikiingia State House, nitengeze kanisa, mimi niko na pastor wangu, niambie kila mtu ambaye anafanya sasa lazima aingie katika hiyo kanisa. Watu wana uhuru ya kuabudu. Lakini ukijenga kanisa moja, inamaanisha utalazimisha watu wengine waingie katika ile kanisa, na pengine hawaamini wana njia yao wenyewe kuomba. Tuna wengine wanataka kuombea katika nyumba. Na pia tuna ile sisi kwetu tunasema dini ya Msambwa. Pia wanasema pia tutengenezee pale.
Na Mr. Zack, huko Western mko na vituko sana by the way, Mr. Zack, eh? Huko ndo tumepata Yesu wa Tongaren. Niliona kuna mwingine juzi anasema yeye pia ni Yesu. Ulimuona huyo?
In fact wanasema Bungoma, Western Kenya ina makanisa mengi sana. Ina zaidi ya makanisa 100 na kitu. Sasa hata ukienda katika mitaa za mabanda, utapata tuko na makanisa mengi sana. Wote wanaabudu Mungu mmoja. Na ukisema uanze kujenga, kila mtu anataka aende pale. Na sababu gani unakuwa ni makanisa? Sababu ya shida.
Oh, ni shida?
Ni shida. Na watu wanaamini wale watu wako na shida wakienda katika nini? Nikuulize, umeenda katika mtaa wa Runda una makanisa mangapi?
Kidogo sana.
Umeenda Muthaiga tuna makanisa mangapi?
Kidogo sana. Very true.
Umekuwa Lavington iko na makanisa mangapi?
Kidogo sana.
Lakini ukienda Kibera ina makanisa mangapi?
Makanisa ni mengi sana.
Ingia Mukuru kwa Njenga hapa tuna makanisa mangapi?
Mengi sana.
Ingia kule Mathare tuna makanisa mangapi?
Ni mengi sana.
Sababu hawa watu wanaishi kwa hope.
Hawana chochote, lakini wanaamini siku moja Mungu atawajalia waweze kuingia mahali fulani. Na hiyo ndio sababu unaona hayo makanisa kila siku mtu anaamini nikiomba leo Mungu ataweza kunibadilisha. Na pia wanakwanga prone to conmen. Watu wanaamini wanaweza kumanipulate zile mind zao.
So najaribu kusema nini, Mr. Zack? To regulate dini pia?
Sio regulation. Tukitaka hii kitu ikuwe sawa, to improve the living standard ya watu, tuhakikishe maisha ya Mkenya imepanda juu.
Wasikuwe desperate sana.
Yeah, wasikuwe desperate sana. Na Mungu mwenyewe anajua vile ana create ile balance. Unasikia?
Yeah.
Lakini usipofanya hivyo, watu bado watakuwa, that's why unakuja kupata Shakahola watu wangapi walifariki?
Wengi sana.
Sababu ya kanisa. Wanaamini. Na mwingine hata anasema afadhali nife kuliko niishi sababu sina maisha. Unaona? Na ukitaka kuangalia mambo ya kanisa, unajua kanisa inajua kumanipulate. Wakati hii Kenya Kwanza walikuwa wakifanya kampeni, walitumia kanisa. Na kanisa zote ziliingia katika Kenya Kwanza, zikaamini kuwa nini? Zikipiga kura, zikisupport Kenya Kwanza, tutaenda Kikanisa kanisa.
Tutaenda kikanisa kanisa tu. Yeah, we are a praying nation.
Lakini Bishop wanasema tulihadaiwa. Unasikia? Umeona ule makanisa anasema nini?
Tulihadaiwa.
Tulihadaiwa. Saa hizi serikali imeona wale Kenya Kwanza wameona wakitumia kanisa hawataweza kufaulu. Wametafuta mbinu nyingine. Wanasema women empower.
Women empowerment. Mr. Zack, what do you make of 1000 days in office right now ya serikali ya Dr. William Ruto?
Angalia barabarani leo inafanana namna gani? Hiyo ndio 1000 days. Iko shida katika nchi ya Kenya. Uliona jana watu wakikuja hiyo marathon, watu zaidi ya elfu ngapi, wote wanaimba wanasema one term. There's a problem. We need to sit down as a nation and say, where are we having this problem? Because these are Kenyans. They are not outsiders. Nobody should lie to you that, oh, people are being incited. No, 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 no. We need to have a discussion as a country. Where are we heading to?
If you were to advise him, Mr. Zack, what would you tell him?
My best advice was for him to sit down with all the Kenyans. Kitu ya kwanza anze na wale familia, wale walipoteza maisha yao. Nasikia kama wakati ya Gen Z ni familia kama 62, 63. Serikali waite wape fidia hata kama milioni 5 5. Tutakuwa tusha solve one problem. Unasikia? Mambo ya utekaji nyara na mambo ya nini, tutoe hizo vitu. It's a very simple thing. You don't need rocket science. Kitu cha pili, hata wengine hawataki fedha, wanataka tuseme pole, hii ni makosa imefanyika, sisi ni Wakenya, tutafanya namna gani forge ahead. Tuna wengine hawataki fedha, lakini wanataka, but shida ya serikali zote, sio hii serikali ya Dr. William Ruto, serikali zote ni sawa. Shida ya serikali zote, watu wakiingia katika serikali ni kujipiga kifua. Wanasema sisi hatuwezi fanya mambo fulani. Unaona mwingine anasema, waziri anasema shoot mtu akaribia na police station. You see, why are these people going to the police station? The first question. Sababu Kenya hatujai kuwa na hiyo shida ya polisi. Watu wamekuwa wanaogopa polisi.
Very true. Very true.
Kwa miaka yote hakuna siku amechoma police station. Mtu akiwa na shida, mahali alikuwa anakimbia kujisaidia ni katika station ya polisi. Lakini ukipata watu wanaanza kufariki katika station ya polisi, hii inafanya namna gani? Inafanya watu wanakasirika. So sisi kama nchi lazima tukae chini tujiulize, where did the rain start beating us? Mahali gani tulikosea? Na kama ni kukosea, hatuwezi kosa wale watu wa kuunganisha hawa watu. Sababu unajua mtu anakuja anasema hapa, anasema hawa Gen Z lazima, hawa Gen Z ni nani? Swala la kwanza ukiniuliza Gen Z ni nani? Gen Z ni sisi, Gen Z ni watoto wetu. Unasikia? Gen Z ni Wakenya kama watu wengine. Lakini ukianza kubrand kuwa hawa ni Gen Z wanaenda kufanya nini? Hawa vijana wako na shida. Na shida wanataka wasikizwe.
Wasikizwe, yeah.
Na kusikizwa kwa hawa vijana ni kazi rahisi sana. Kama rais ni kuangalia ni njia gani utakuja kukaa nao katika meza moja. Sababu nakumbuka wakati tulikuwa na shida 2024. Serikali ilisema, rais alisema atafanya mambo fulani. Lakini baada ya mambo kutulia, hayo mambo hayakutimizwa. Unasikia? So ni saizi ni jukumu lake aone atatimiza namna gani.
Mr. Zack, Raila Odinga amesema ya kwamba tunakutana Jacaranda today, commemoration ya Saba Saba. What's your take?
Unajua saizi Raila amepoteza ile utetezi. Unajua katika nchi ya Kenya always tumekuwa na watetezi. Tulikuwa na Kenneth Matiba, alikuwa ni mtetezi. Tulikuwa na Mwai Kibaki, alikuwa mtetezi. Wamalwa kijana, Martin Shikuku. Kila wakati popote lazima tuwe na mtetezi. Raila alikuwa ni mtetezi.
Watu walimwamini, lakini hawakujua mbinu yake. Ndio juzi wamekuja kumwelewa. Yeye alikuwa anakuwa mtetezi, lakini mambo akishatulia, anaingia kwa serikali, anakaa kwa meza, anaanza kula, anasahau wale watu gani, because kitu ya kwanza nasema kwa sababu gani, wakati Raila amekuwa anapigananga kila mara watu wanafariki, mambo ya maandamano. Wakati ya Kibaki watu walifariki wengi sana. Wakati wa Uhuru Kenyatta watu walifariki wengi. Lakini wakati ameingia kwa serikali ya nusu mkate, watu wangapi walikuwa compensated? Wale familia zile walisahaulika. Wakati wa huu ameingia sasa kwa broad based government, zile familia zimefariki wakati tumekuwa na maandamano makali sana wakati yake, zile familia zilikuwa compensated. Yeye akishaingia anasahau wale watu wake. Sasa ndio unaona umaarufu wake umeanza kurudi chini, na watu wameanza kusoma historia. Ukiangalia alikuwa na mkataba na Moi, yeye akaenda akakaa kwa meza, akakuwa na mkataba na Kibaki, akakuwa na mkataba na nani, akakuwa na mkataba na Uhuru Kenyatta, amekuwa na mkataba na nani?
Na William Ruto.
Na William Ruto. So ile kiti ambayo ilikuwa imekaliwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sasa hivi imeanza kukaliwa na Riggy G. Unasikia?
Yeah.
Hiyo ndio sasa saa hizi ukiangalia, ukienda sasa hivi ukitaka kujua, wakati Raila alikuwa akifanya mkutano watu walikuwa wanajaa sana. Na sasa hivi Riggy G akifanya mkutano watu, na it's Raila who has made Riggy G very strong. Ni serikali ndiye imemjenga Riggy G. Unanielewa vizuri?
Yeah, nakuelewa.
Ni Daktari William Ruto ndiye amejenga Riggy G.
Mr. Zack, reading from the mood in the country, ni kana kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi kesho tu. So it's official ya kwamba you're going for the governor position in county ya Bungoma, right?
Yeah.
Zungumza na wananchi wako wa Bungoma, Mr. Zack Barasa.
Mimi
Na uambie kwamba chama ni DCP.
Mimi sio DCP, mimi chama ni DAP.
O DAP.
DAP.
Uko kwa Eugene Wamalwa.
Mimi niko kwa Eugene Wamalwa. Chama yangu ni DAP. Na mimi ningeambia watu ya Bungoma, nataka wanisaidie niwe gavana ili niweze kubadilisha historia ya Bungoma. Sababu ukiangalia katika kaunti ya Bungoma saizi iko na historia mbaya sana. Wanasema ni kaunti ya kwanza kununua wheelbarrow ya shilingi 3,000 kwa shilingi 109,000. Ni kaunti ya kwanza nchi ya Kenya kununua jerrycan ya shilingi 100 kwa shilingi 10,000. Ni kaunti ya kwanza kupanda maua kwa shilingi milioni 50. Ni kaunti ya kwanza katika kaunti ya Bungoma ambako watoto 11,600 hawajaenda kuweza kujoin form 1. Ni kaunti ambayo saizi haina any functional industry inaweza andika watu wetu. Ni kaunti ambayo haina zile barabara za kupitika. So mi ningependa niingie katika hii kiti ya ugavana ili niweze kubadilisha maisha ya watu ya Bungoma. Na pia nitahakikisha wale magavana wafisadi, kama gavana wa kwanza ule alikuwa Lusaka, gavana wa nini, wote wamepelekwa katika mahakama, wapelekwe jela ili ikuwe ni lesson kwa watu wengine wasikuwe wanatumia mali ya umma kwa njia ambayo haifai. Asante.
Asante. My brother Kibona muona na smile tu kwa mbali. Kibono, nataka kumuuliza Mr. Zack nini? Anasema 2027, come what may, kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma, he is going for that position.
Hiyo ni kaunti yangu, eh.
Oh, hiyo najua ni kaunti yako, ndio maana nimekupatia hiyo opportunity, eh. Najua ni kaunti yako, Kibon.
Kabla hajaomba nitaomba kura yake kwanza.
Kwa sababu najua kuna mchanganyiko, eh. Kuna Waluhya upande wa chini, alafu pia Sabaot wako kule juu, Mlima Elgon. Kwa hivyo unaenda kuleta usawa vipi kuhakikisha kwamba hakuna wale ambao wanahisi kwamba wametengwa, kwa sababu Sabaot wanahisi kwamba ni marginalized wakilinganishwa na Waluhya? Wewe kama gavana mtarajiwa,
Mimi nikiwa kama gavana, yeah, nitahakikisha kuwa watu wote tuko na Wasabaot, tuko na Watachoni, tuko na Watura, tuko na Wateso katika kaunti ya Bungoma. Nitahakikisha hizi jamii zote zimeunganishwa katika serikali zangu na nimewapea nafasi katika serikali. Lakini ile jamii ambayo iko marginalized, tutahakikisha tunaipea kitu zaidi ili pia iweze kupanda, iwe na kiwango kimoja na ile ambayo iko marginalized. Yeah.
Nice.
Safi.
Umeridhishwa, Kibon?
Lakini tunasubiri matokeo.
Tunasubiri matokeo. Matokeo ni kura, ni kura zenu, Kibon. Ndo itakuwa ni matokeo hayo. Asante sana Mr. Zack Barasa, na amesema kwamba Kibon, by the way, yeye ni Watawe.
Ni Watawe.
Na chama cha DAP cha Eugene Wamalwa.
DAP.
I see.
You see. Asante sana, Mr. Zack Barasa. Thank you so much. Always a pleasure having you. Tumpishe My brother Erastus Kibona tuletie habari za sasa mwendo wa saa 3.
Pleasure too.